Na lengo letu sasa hapa ndio tunataka kiwe kituo cha umahiri cha magonjwa ya moyo, matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi wa moyo kanda hii ya Ziwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumemaliza hayo majengo ya awali. Kwa hiyo tukaangalia kuna haja ya kuwa na hospitali ya rufaa ya kanda nyingine katika ukanda huu wa Ziwa ili waweze kusaidiana na Bugando. Tukaanza ujenzi 2017 na lengo letu sasa hapa ndio tunataka kiwe kituo cha umahiri cha magonjwa ya moyo, matibabu ya ubingwa na ubingwa bobezi wa moyo kanda hii ya Ziwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumemaliza hayo majengo ya awali. Lengo letu, waheshimiwa wabunge, hapa sasa kesi ya magonjwa ya moyo ya kanda ya Ziwa kutoka Mwanza, kutoka Geita, kutoka Simiyu, kutoka Shinyanga, kutoka Kagera, kutoka Kigoma, hatutaki ziende Dar es Salaam, tunataka ziishie hapa Chato. Kwa hiyo tunashukuru sana kamati ya Bunge kwa kutupitishia fedha hizi, lakini kubwa ambalo tunataka kuwaahidi Watanzania, nadhani nyinyi wenyewe ni mashahidi, hakuna kilichosimama.
Mujibu wa taarifa za sensa inatueleza kwamba kanda ya Ziwa sasa hivi tuna population ya watu milioni 22 na Tanzania nzima ina population ya watu milioni 61. Kwa hiyo moja ya tatu ya wananchi wa Tanzania iko katika ukanda huu wa Ziwa. Sasa tunaona kabisa imefika wakati kwamba hizi taasisi kubwa za afya ziwekezwe katika eneo hili la ukanda huu, kwa sababu tumeona hapo Bugando, tumeona mmeshawekeza kwenye taasisi ya saratani, tunaomba muendelee kuwekeza, lakini vile vile tumeona mmewekeza kwenye masuala ya moyo hapa Chato, basi hilo litekelezwe kwamba JKCI watu wanakwenda nchi nzima, wanakwenda Dar es Salaam kwenda kuhudhuria taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, basi wasiende huko, wakomee hapa, kwa sababu tunaona watu wa kanda ya Ziwa wengi wana matatizo ya moyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kituo hiki kikajengwa kwa wakati kama mnavyofanya,